Timu ya Tanzania Prisons leo imetembelea makao makuu ya Silent Ocean ambao ni wadhamini wao, ambapo aliyoko Lumumba jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kutembelea makao makuu hapo, boss au mkurugenzi wa Silent Ocean Salah Said Mohamed kupitia kwa meneja wa masoko ameahidi shilingi milioni 20 endapo timu hiyo itaifunga Yanga siku ya Jumapili, na kama ikitoka sare basi wachezaji watapata milioni 10 kama kifuta jasho. Lakini amehamasisha kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, japokuwa Salah ni shabiki wa Yanga, lakini kutokana na kuwa ni timu yake ambayo anafanya nayo kazi, anatamani kuona ikifanya vizuri zaidi. Huyu hapa ni Mohamed, meneja masoko kutoka Silent Ocean, akitangaza ahadi hiyo leo wakati timu hiyo ikipata chakula cha mchana pamoja, ikiwa ni muda mchache umepita toka itoke kukutana na mmiliki wa Silent Ocean Salah Mohamed.
Kuna mwandishi mmoja ameniuliza hapa, mnafanyaje mara hii Silent Ocean, kwa sababu tumeona mara kadhaa mmekuwa mkishirikiana na Prison, basi katika kuelekea gemu nzito nzito kama hizi huwa tunaleta hamasa na kuhakikisha kwamba vijana wanapambana ili kuweza kumtoboa mtu. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean wakati huu tena tumekuja, tunaamini kabisa inawezekana na tunaamini kabisa vijana wana hari kubwa, lakini kuwatia hari zaidi tumeamua, mkurugenzi mtendaji Salah amesema yeye kama Prison mechi ijayo hiyo na timu pinzani tukiwatandika basi tutapiga milioni 20 zawadi, vijana wakafly, na wakidraw watakula milioni 10. Kwa hiyo sisi tuna furaha kwamba tuwaambie vijana watoe jasho na tuweze kupambana na tuweze kupata matokeo ili kuweza kuipandisha timu pale ilipo. Kwa hiyo milioni 20 itakuwepo, na tukishinda hiyo mechi basi nafikiri uongozi utajua tena uwafanye nini vijana kwa juhudi zao, na tukidraw pia tutapiga milioni 10 na mambo mengine ambayo tunaendelea kuyajadili ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inatoka pale ilipo na kuweza kufika ngazi za juu, kwa sababu bado ligi inaendelea na ligi bado mbichi, na tunaamini kabisa wanaweza ku
Prisons. Confidence. Silent Ocean. Jamani, tupo kimya huko. Silent Ocean yenyewe hiyo. Napenda kuongea kidogo tu, siwezi kuongea sana. Lakini nipende kuwashukuru Silent Ocean kwa kuweza kuwa nasi na kutudhamini sisi kama Tanzania Prison. Zipo timu nyingi sana, zipo kwenye ligi kuu, zingine ligi daraja ya kwanza, zingine ligi daraja ya pili, lakini wamekuja kwa Tanzania Prison kwa madhumuni maalum. Lengo lao kubwa ni kuisogeza Tanzania Prison kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tanzania Prison toka kipindi cha nyuma imeweza kufanya vizuri, lakini hapa katikati kidogo kalegalega, lakini Silent Ocean wamekuja kutaka kufanya kurudia yale yaliyopita nyuma. Kingine nipende kushukuru management yote nzima ya Silent Ocean kwa vile mnavyoweza kutuhudumia vizuri kupitia mavazi, na sisi tumeshakuwa mabalozi wazuri huko vijijini kwetu. Yaani tumefika hapa mjini Dar es Salaam, tumepitia kila sehemu ambazo mnahusika. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa bado hatujavijua, ambapo tukirudi kule hata mtu akikuulizia unaweza kaongea kitu afa akakuelewa. Unaweza ukamwambia ukamweleza fanya 1 2 3, fika sehemu fulani, kila kitu chako kitafanikiwa, kwa sababu Silent Ocean ni simba wa bahari.